Basi tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake. Tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu. Tunapenda kuliinua jina lako, kukutukuza wewe na kukuinua. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa baraka, ni Mungu wetu uliye hai. Tunaomba Mungu wa pekee wakati huu wa ibada hii, uwepo wako na uongozi wa Roho wako Mtakatifu uendelee kuwa pamoja nasi. Zungumza nasi kwa njia mbalimbali, maana tupo hapa katika ibada ya kuliinua jina lako, kukutukuza na kukuabudu Mungu wetu wa kweli. Tunaomba Bwana uonekane katikati yetu, zungumza nasi. Tunaomba Bwana kwamba Bwana uendelee kujidhihirisha katika taifa letu, zaidi mno Bwana kwa kanisa ambalo ni nuru na ni chumvi katika ulimwengu. Tunajua ya kwamba uliliacha kanisa kwa makusudi ili liweze kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Lakini zaidi mno Bwana, watu wakujue wewe kupitia kanisa lako. Mungu wetu, asante kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa wale waliotoka mbali, wamesafiri na hata yawezekana kuna uchovu. Mungu wetu, kutane na hitaji lao la kupata nguvu. Wanaonekana kwa kila mmoja wetu mahala hapa, zungumza nasi kama mtumishi wako Musa alivyosema, tunakusihi uende pamoja nasi na uendelee kwa pamoja nasi. Ni kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Sisi sote tukiri imani ya mitume na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo Bwana wetu wa pekee, Bwana wetu aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu na kanisa takatifu la waumini wote, na ushirika wa takatifu, na ondoleo la dhambi, na kiama ya mwili, na uzima wa milele. Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Niombe tufungue somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Yoshua sura yetu ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hili ndilo neno la Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa unyenyekevu mwingi na heshima twanyenyekea mbele zako tukiamini kwamba katika ibada hii umetupatia kibali cha kuiona na tuko mbele zako sasa. E Baba, tunashukuru kwa neno lako ambalo linatupa kwa kweli kutiwa moyo kwamba hapa tulipo hatuko peke yetu, uko pamoja nasi. Na sisi Mungu tunaomba uwepo wako tangu mwanzo wa ibada hii kama tulivyoanza sasa mpaka mwisho. E Mwenyezi Mungu, utakuwa pamoja nasi, maana wote ambao wamekuja humu, kila mmoja wetu Mungu anahitaji kutiwa moyo na wewe, anahitaji kuinuliwa na wewe, anahitaji kujengwa katika maisha yake ya imani. Kwa hiyo Mungu, tuamini kwamba kupitia neno lako ambalo limetangulia hivi sasa ya kwamba upo pamoja nasi na utatubariki wote Bwana. Asante kwa vile tunaomba na kuamini kwamba Mungu utaanza nasi hivi sasa mpaka mwisho wa ibada hii, tutauona utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, sante kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwamba umetubariki na uzima na afya hii tuliyo nayo. Sante kwa ibada njema, sante kwa kila jambo jema uliotukirimia asubuhi ya leo. Nasi tumesogea mezani pako, tunahitaji sasa kukutolea. Miongoni mwa matoleo ni pamoja na zaka kamili kama ulivyoahidi katika neno lako. Na wanao wamesimama sasa kwa uaminifu, nao wameleta zaka mezani pako. Ninakusihi Mungu ipokee, ifanye kazi kama Mungu ulivyoahidi. Nawe katika neno lako umeahidi baraka tele kwa wanaosimama na zaka. Tunawaombea asubuhi ya leo, wape neema hiyo, Uwabariki, ubariki makandio yao ya unga, ubariki vito vyao vya thamani walivyo navyo, kazi wanazofanya, ofisi zao. Mungu utakuwa mwema kwao. Ninaomba hata kwa ajili ya matoleo mengine, matoleo ya shukurani, sadaka, dhabihu na kila toleo jema litakalotolewa asubuhi malangoni mwako, ukalipokee, lifae kwa kazi pekee ya utumishi wako, na jina lako litatukuzwa. Ninakusihi Mungu kwa haya machache, katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Karibuni sana katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 21 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini aya za pili ambazo zimesomwa kama somo la pili ni kutoka Kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 21 na ile aya ya 15 hadi ile aya ya 17. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema mwishoni mwishoni baada ya kufufuka kwake. Na ameyasema haya kwa kuzingatia kwamba amewaweka kazini watumishi aliokaa nao miaka mitatu, wanafunzi ambao baada ya kifo chake Yesu Kristo inaonekana walikata tamaa. Maana tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, waliingia ndani ya nyumba na kujifungia. Lakini pia tunapoangalia habari ya kisa cha Tomaso, yeye alisema siamini. Sijui kama ilikuwa ni furaha kwamba ameelezwa ujumbe, kwa hiyo anasema siamini mpaka nione. Lakini inavyoonekana ni kwamba imani yake ilimtindika. Kwa hiyo Yesu anawatokea wanafunzi wake kuwatia moyo kwa maneno yake ya mwisho, kama Bwana mchungaji mkuu ambaye analijua kundi lake. Anasimama tena mwaloni baada ya kuona, maana Yesu ni 100% Mungu, lakini pia ni 100% mwanadamu. Kwa hiyo anafahamu ambacho kinaendelea ndani ya maisha ya hawa wanafunzi ambao wanahitaji kutiwa moyo, lakini pia ndani yake wanahitaji kupata maneno yale ya mwisho ya kitumishi, kwa sababu yeye alikuwa ni Bwana wao. Maana baada ya kuwatokea walikuwa na harakati zao za kuvua samaki, wanatafuta kitoweo, wanatafuta kitu cha kula. Biblia inatuambia wamekaa majini usiku kucha, hawajapata hata samaki mmoja. Wamekuja katika hali ya kukata tamaa, na ndipo Yesu kumbe yupo katika ufuko, anasubiri katika hali ya kuwatazama wanafunzi na kuwatia moyo ya kwamba bado nipo pamoja nanyi, kama alivyosema katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura 28 na ule mstari wa 10 wa 20, alisema naam, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Anasimama kama Bwana wao, anasimama kama rabi, kama mwalimu ambaye ni mwalimu mashuhuri, anasimama kama daktari ama mganga mkuu, anasimama kama mtu anayeondoa njaa katikati ya njaa, anasimama katikati ya hao watu. Wamekosa samaki usiku kucha, na kawaida ya wavuvi, umekosa samaki unakuja huku na aina ya wavuvi walio wengi ama tulio wengi ni kwamba huwa mboga yetu kuu ni samaki. Kwa hiyo ukiniletea mlenda kwa wale wenye mlenda, ukiniletea mchicha kwa wale wenye mchicha, ukiniletea Chinese kwa wale wenye Chinese, sijisikii mpaka nione samaki. Na ndipo Yesu baada ya kufika mahala pale akawaeleza, wanangu, mnataka kitoweo, sasa tupeni nyavu zenu mkono wa kuume. Na walipotupa, kilichotokea ni samaki wengi mpaka wakashindwa namna ya kuvuta. Kwa sababu hiyo alikuwa anawajulisha. Nadhani Petro akiwepo mahala pale anakumbuka sasa kwamba ni huyu huyu aliyeniambia kipindi fulani nitweke mpaka kilindini. Lakini Biblia inatuambia hapa aliyekumbuka wa kwanza ni Yohana, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Akasema huyu ni Bwana. Na ndipo sasa huyu Petro, maana alikuwa katika hali ya uchi, akajitosa tena katika bahari hiyo ya Tiberia, akazama humo kwa sababu Bwana wake yupo pamoja naye, akaona aibu. Na naizingatia hii aibu pengine ni kama ya wale watumishi wa Mungu wa kwanza, Adam na Hawa, ambao baada ya kula katika ule mti wakajiona wauchi, wakakimbia, wameona aibu. Sijui kama ina maana hiyo, isipokuwa inafanana kidogo Kwamba ninapokuwa katika hali ile, maana yawezekana alimuona tu ni mtu wa kawaida, alimuona tu ni mtu kama wavuvi wengine ambaye anawaamrisha. Yawezekana hata wakati wanatosa zile nyavu zao alikuwa katika ile hali ya kusita, yawezekana. Lakini baada ya kutambua ni Bwana, baada ya kutambua ndiye ambaye ameniita, baada ya kutambua, maana kipindi kila kwa mvuvi aliitwa na Yesu na akaitika. Baada ya kutambua hayo, Petro sasa anarudi katika ile hali ya kunyenyekea tena mbele za Bwana. Na Bwana baada ya chakula walipokula, wamemaliza kula, na ndipo akamgeukia Petro, anamueleza maneno haya. Petro mwana wa Yohana. Tusome sehemu hiyo. Simoni Petro, je, ule mstari wa 15, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Swali la kwanza ambalo Petro mwanzoni aliona hakuna shida ya kujibu, akajibu yawezekana kwa haraka, maana inasemekana Petro alikuwa ni sanguine, ni mtu wa haraka haraka, anafikiri haraka na kuzungumza haraka. Maana hapa alichokisema akamwambia, naam Bwana. Yawezekana hata alikuwa anagonga kifua, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Yawezekana alikuwa anajaribu kumkumbushia Yesu kipindi kile walipotaka kumkamata Yesu, alitoa ala ile sime na akakata sikio, anamkumbusha, unaona Bwana, nilikuambia ya kwamba wewe nakupenda. Unajua Bwana, hata nilishawahi nilithubutu kuchukua sime kukata adui. Yawezekana anakumbuka maneno hayo. Maana wakati mwingine watu nakumbuka kila ambacho tumekifanya, na Petro yawezekana anakumbuka hayo. Maana hapa anajibu kwa haraka, lakini ilikaja swali la pili ambalo linasema, akamwambia tena ule mstari wa 16 mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Hapo hapo akajibu haraka tena, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Swali la tatu ni hilo hilo likarudiwa. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu. Maana yawezekana alianza kuona, Bwana una mashaka na mimi, maana nilichokuambia ni sahihi. Najua Bwana anajua mioyo yetu, kama ile Marko sura ya pili na ule mstari wa 5, baada ya kufanya kazi ya huduma ya kuponya aliyekuwa kiwete, kuna watu walianza kunungunika pembeni, na wakati wananungunika Yesu akatambua nafsini mwake. Na hapa inaonekana hawa watu, Petro yeye anadhani ya kwamba Yesu hatambui. Yesu anajua moyo wangu, Yesu anajua moyo wako. Na hapa sasa anamueleza swali la tatu. Petro anasita kidogo, lakini baadaye akasema, akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe unajua yote, sio kidogo, unajua yote. Wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Maana hapo ni kama nakiri, kama Tomaso aliposema Bwana wangu na Mungu wangu. Maana unajua yote, yale ninayowaza katika katekisimu yetu watu tunasema, na yale ambayo ninayafanya na yale ninayoyazungumza Bwana anayajua. Zaburi ya 139 Daudi anaueleza umma, anasema niende wapi nijiepushe na uso wako Bwana? Maana nikienda kuzimu Bwana upo, nikienda hata kule juu Bwana uko. Hata kabla sijaweka neno katika ulimi wangu Bwana walitambua maneno yangu, Bwana anayajua. Kwa hiyo Petro anajaribu kujitetea, lakini Yesu anasema haya maswali mara ya tatu. Baadhi ya waandishi ambao wanajaribu kutafakari maandiko wanasema alikuwa anamkumbusha kukana kwake mwanzoni, maana alikana mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo yawezekana iwe ni hivyo, lakini yote juu ya yote, na wengine wanasema hii ilikuwa ni namna ya ushairi wa Kiyahudi.
Katika mashairi yao walikuwa wanarudia neno lile mara ya pili kwa ajili ya mkazo zaidi, ili mtu auchukue ujumbe asije akasahau. Na ndio maana hapa anarudia maneno haya, ni kama yanafanana. Anasema chunga kondoo zangu, halafu anasema lisha kondoo zangu. Ni maneno hayo ambayo anayasema Yesu mahala hapa. Ni kitu cha muhimu sana kuzingatia. Kumbe ule ujumbe wa msingi na wa muhimu unarudiwa mara nyingi nyingi ili tushike. Na hapa neno linatueleza juu ya kisa hiki. Kitu ambacho napenda kusema leo sasa juu yetu na hasa juu ya familia ya watumishi wa Bwana, lakini pia juu ya kila mmoja wetu katika maisha yetu. Mtumishi anayekubalika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ujumbe ambao napenda kuusema kwetu. Mtumishi anayekubalika mbele za Bwana. Kweli aweza kukubalika mbele za watu, lakini cha kwanza ambacho napenda tukiangalie hapa ni hiki ambacho ujumbe umekaa hivi: mtumishi yule anayekubalika mbele za Bwana yukoje? Jambo la kwanza ambalo ni la utumishi wetu ni lile ambalo ni la kumpenda. Ingelikuwa ni katika ile kanuni ya kidunia tungelisema kumpenda bosi, maana nisipompenda bosi nikapenda kazi yake tu na akagundua siku moja atanifukuza. Lakini sasa huyu Yesu ni Mungu, anajua moyo wangu, anajua mawazo yangu, anajua fikra zangu. Kama mimi najinafikisha, anajua. Kama mimi nasema tu kwa mdomo, anajua. Sura ile ya 10 ya kitabu cha Yohana inazungumzia habari ya wachungaji wa aina mbili: mchungaji wa mshahara na mchungaji asiye wa mshahara, ambaye kondoo ni wa kwake au ni wa ndugu yake, lakini ni wa kwake, ni mrithi wa hawa kondoo. Kwa hiyo sasa anasema yule mchungaji wa mshahara kazi yake anaangalia kundi, na anapoona kuna mbwa mwitu anakuja, anatoroka, anakimbia, anaacha, kwa sababu yeye anaweza afadhali achana na mshahara, ni achane na mshahara, lakini niponye maisha yangu, niponye uhai wangu. Kuna wale wa jinsi hiyo ambao akishaona kuna mambo ambayo yapo zigzag, basi yeye anakimbia kundi. Yesu anasema chunga kondoo zangu. Yesu anasema lisha kondoo zangu. Kwa mfano wake yeye mwenyewe alivyokuwa anajitolea, anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele, ile Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Maana kama mchungaji ambaye sio wa mshahara, hata akautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Na kila mmoja wetu tunaposimama katika hili kwamba namtazama huyu ni mtu ambaye nimepewa na Bwana, ninaliangalia kanisa hili ni kanisa ambalo Bwana amenipatia, ninaangalia yule aliye mbele yangu na nyuma yangu na pembeni, huyu ni wa Bwana. Angalia tena katika Mwanzo ile sura ya kwanza tu ule mstari wa 26 na 27, anazungumzia habari ya watu wote kufanywa kwa mfano wa Bwana. Kwa hiyo kazi ya Bwana ni hii kwamba tuendelee kumtazama Kristo ambaye anasema tuanze kwa kumpenda, na haiwezekani ukalisaidia kundi kama humpendi Bwana. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako pamoja na mama, mnampenda Bwana. Lakini mambo yote haya ni mambo ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Petro wa Yohana, je, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Na kuchunga kondoo, anasema lisha kondoo. Na kulisha, anazungumza sio mshahara, ni sio mshahara. Nipate nisipate, lakini bado hawa ni kondoo wa Bwana. Niendelee kuwalisha, niendelee kuwachunga, niendelee kuwaongoza hata katikati ya simba na dubu, niendelee kuwepo na nipambane, kwa sababu Bwana, kama ambavyo mstari umechaguliwa vizuri wa 60, Zaburi ya 60 ule mstari wa 12, Bwana yeye anatuwezesha na kutusaidia. Na sasa ni wasihi tusimame.
Mtakatifu Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, Mungu wetu unayeita watakatifu wako katika huduma, ambaye unatuweka tutumike. Tunaomba sasa tunapoelekea kumsimika mtumishi wako, tunaomba uwe pamoja nasi utuongoze. Lakini zaidi mno Bwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako la uzima, neno lako la baraka, neno lako lenye nguvu na mamlaka, neno lako ambalo ni kali kuliko upanga unaokata kuwili, neno lako ambalo li hai tena ni taa ya miguu yetu. Bwana tusaidie, endelea Bwana kummulikia kila mmoja wetu na kusema naye na kumbariki kwa neema yako. Bwana uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mchungaji Samuel Mpanilei, unayeenda kusimikwa leo kuwa msaidizi wa askofu wa Mara na Ukerewe, unakubali katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kupokea kazi hii ya mchungaji msaidizi wa askofu ambayo si ukubwa bali utumishi, na utakuwa mwaminifu ukimtumikia, ukimtukuza Mungu na kumtumikia, ukiwaongoza watu wake katika njia ya wokovu.
Ndiyo, nakubali.
Mchungaji msaidizi wa askofu mteule Samuel Mpanilei, utafuata Biblia isemavyo, katiba ya kanisa la African Church Tanzania, sheria zake na kanuni zake za kuendeshea kanisa na taratibu za ibada za African Church katika utumishi wako. Tena utawatii wakuu wa kanisa lako.
Ndiyo, nakubali pia.
Mchungaji msaidizi wa askofu mteule Samuel Mpanilei, utakuwa tayari kuendelea kuwaongoza Wakristo kwa usahihi wa neno la Mungu, ukiwafariji waliofiwa na kuwainua waliokata tamaa na kuwatia nguvu waliochoka.
Ndiyo, nakubali.
Unakubali maneno haya ya kuapa kwako?
Ndiyo, nakubali.
Basi tumsihi Baba Mchungaji Ezra Mshimba uombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe uko pamoja nasi katika ibada hii. Maombi yetu ni ya kwamba wewe uhusike unapompokea mtumishi wako na kumpa nafasi hii ya kukutumikia. Yeye ni mwanadamu aliye dhaifu, lakini wewe unaweza kumtumia kama chombo chako cha neema, na hatimaye apate kushuhudia ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Simama pamoja naye na tunapoendelea na ibada hii, Mungu wa mbinguni, wewe uwe shahidi, ili yote tunayoyaomba tuweze kuyapokea. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Naomba mtuombee katika huduma hii ya usaidizi wa askofu, kumsaidia baba askofu katika kazi ambazo atatupatia. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Tulipochaguliwa, mimi binafsi nilienda katika sinodi ile, sikutegemea, hata ndoto haikuwepo, lakini kwa mapenzi ya Bwana na neema yake nikachaguliwa kuwa msaidizi wa askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Lucy Falesi, ni mama Askofu Peter Falesi Kisena wa Dayosisi ya Mara na Ukerewe. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Kwa kweli imekuwa ni ibada ya baraka sana. Tumemuona Bwana akituhudumia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya kumsimika msaidizi wa askofu Mchungaji Samuel Mpanilei.
Tunamshukuru Mungu kwa neno pia ambalo limetolewa leo na Baba Askofu Peter Phares Kisena likitufundisha habari ya watumishi, wachungaji kulichunga kundi, wachungaji kulilea kundi, wachungaji kulifundisha. Tuna matumaini yetu kwamba mchungaji ataenda kufanya kazi hii kwa uaminifu kama jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyomuitia, maana ni wito wake.
Napenda kutoa shukrani na pongezi kwa hatua hii kwa kuanzia mwanzo wa ibada mpaka tunapomaliza, tumemaliza salama.